Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana imempendeza niweze kusimama wakati huu na kuweza kufundisha kipindi cha mwanamke anayetambua wajibu wake. Kabla sijaanza, naomba niombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe Alfa na Omega, niko ambaye niko, ninakukaribisha Baba katika kipindi hiki, ukapate kuwa pamoja nami, ukapate kuwa pamoja nasi katika wale wanaesikiliza na kutazama, kila mmoja akapate kupokea na kuelewa, mwenye kusikia akapate kusikia na kupokea, hatimaye hata na kufanyia kazi. Uwezo wako na uongozi wa Roho wako Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Mwanamke anayejitambua. Mwanamke anayetambua wajibu wake yukoje? Mwanamke anayetambua wajibu wake anajipenda. Mwanamke anayetambua wajibu wake ni msafi. Mwanamke anayetambua wajibu wake ni mtu wa maombi. Anampa Mungu nafasi kubwa kuliko yote. Ni mnyenyekevu, ni mtendakazi, si mtu wa kutumatuma. Si mtu wa kutumatuma tu, bali naye anatenda kazi. Haijalishi ni mwajiliwa, lakini arudipo nyumbani atafanya kazi kama binti wa kumsaidia au dada wa nyumbani yupo, pia huyo mama anakuwa na maeneo mazuri kwa huyo dada. Anakuwa na maneno mazuri kwa huyo dada au kwa huyo binti wa kazi. Pia humsaidia kwa sehemu kuonyesha upendo kwa wote wa ndani mwake. Mwanamke anaonyesha upendo. Mwanamke anayejitambua au anayetambua wajibu wake ni mtu anayejipenda, ni mtu msafi, ni mtu wa maombi. Anampa Mungu nafasi kubwa kuliko mambo yote. Anakuwa ni mnyenyekevu, anakuwa ni mtendakazi, si mtu wa kutumatuma tu, bali na yeye pia anafanya kazi. Hata kama ni mfanyakazi wa ofisini, hata kama ni mfanyakazi kazi zake binafsi au ni mfanyabiashara, lakini anaporudi nyumbani naye pia anaonyesha upendo kwa wale waliobaki nyumbani au kwa dada wa kazi, husaidia. Na kama amechelewa kurudi, pia huonyesha upendo kwa maneno mazuri kwa wale waliobaki nyumbani au hata kwa yule dada wa kazi. Kwa kufanya hivyo, unawapa moyo wale waliobaki nyumbani kukupenda zaidi au kukujali hata kukuthamini, kwa sababu unaonyesha upendo. Hata kama kuna kazi, unaporudi mwanamke inabidi usaidie angalau kazi chache za nyumbani, kuonyesha upendo kwa wale waliobaki nyumbani. Kama umechoka, isiwe ndio tiketi ya kila siku umechoka. Mwanamke mwenye kujitambua anakuwa mfano mzuri kuanzia nyumbani kwake. Kama ana mume, kuanzia kwa mume wake, na kama hana mume, hata kwa familia anayoishi nayo. Naomba nisamehe, hali yangu sio nzuri kimafua. Kwa hiyo mwanamke, tambua wajibu wako ukoje kwa Mungu, ukoje katika nyumba yako, hata sehemu unayofanyia kazi, wajibu wako ukoje. Unapokuwa kazini, onyesha kuwa mfanyakazi mwaminifu na mwelekevu, mwenye sifa nzuri, mwenye kujipenda, mwenye kueleweka. Msimamo wako ukoje kwa Mungu wako unayempenda au kwa Mungu wako aliyekuokoa. Utakapokuwa unatambua wajibu wako, Hakika kila mmoja atasema, kama ni ofisini atasema yule mama yuko vizuri kwa kazi, yule mama anapendeza. Yaani hata ukikosekana ofisini, imetokea dharura yote, watu wataona ofisi imepwaa kutokana na jinsi ulivyo msimamo wako na wajibu wako katika kazi yako. Unapokuwa katika biashara, kwenye kile kijiwe chako cha biashara, unapokosekana kutokana na vile ulivyo upendo kwa wafanyabiashara, kwa wenzio wafanyabiashara, kwa wateja, utakuta tu watu wakikukosa wanaona kama wamepungukiwa sehemu kubwa. Haijalishi hata kama wengine ile kitu unachofanyia biashara nacho au unachokiuza, hata kama wengine wanacho, lakini kwa vile ulivyo wewe, wakikukosa wanaona kama kile sio halali au sio sawa na kile unachouzia. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na kujitambua wajibu wako, au kutokana na jinsi unavyowajibika katika ile kazi na katika eneo lile unawajibikaje. Kuna kuwajibika kwa aina nyingi, hata kwa kuongea pia mtu anavutiwa na wewe, hata kwa kucheka pia mtu anavutiwa na wewe. Kiko kicheko kingine kinachopendeza na kiko kicheko kingine kinachoshangaza au kushtua. Kwa hiyo endapo hata kwa kicheko chako mtu anabarikiwa, basi uelewe wewe uko sawa katika mstari wa wanawake wanayejitambua. Mwanamke anayejitambua sio wa kucheka cheka hovyo. Anacheka kwa sababu maalumu, kwa neno linalofurahisha. Pia na yeye anakuwa ni mchekeshaji kwa wakati maalum. Mwanamke anayejitambua anatenda kazi, hatumi tumi mara kwa mara. Anasimama katika sehemu yake, anafanya kazi inayompasa kufanya. Kama kuna sehemu anahitaji msaada, ataonyesha sehemu ya kufanya msaada, kuomba msaada, lakini isiwe ndiyo tiketi, wala haonyeshi tiketi ya kuomba msaada kila wakati. Mwanamke anayejitambua anafanya kazi zake mara baada ya muda wake unapokuwa umefika, anaporudi nyumbani, anafika nyumbani, anawaona watoto, kama ana mume anawaona mume wake, anakuwa baraka imeingia. Inakuwa ni ua au ua zuri limechanua ndani ya nyumba, umefika, ua linapendeza limefika nyumbani. Unaonekana kuchanua kwako. Lakini mwanamke asiyetambua wajibu wake, akirudi nyumbani au akitoka kijiweni kwake au akitoka ofisini kwake, afadhali makelele yamepungua, afadhali yule mtu ameondoka, afadhali zinakuwa nyingi, maana unakuwa ni kero. Lakini wewe unayejitambua unakuwa ni baraka, huwi kero. Hata unapotoka watu wanakutamani usiondoke. Kwa sababu gani? Unapojitambua unatenda mambo yanayowajibika na unatenda mambo mazuri, kwa sababu unakuwa umejipenda. Maana unavyojipenda na kazi yako unaipenda, unaifanya katika uaminifu, unaifanya katika usafi, unaifanya katika hali ya kuongozwa na Roho wa Mungu, unaifanya katika unyenyekevu, unaifanya katika moyo wa kupenda. Hatimaye kazi yako inapendeza au biashara yako inapendeza. Ukirudi nyumbani, msichana wa kazi au watoto au mume anafurahia, mama amerudi, wao mama, wao mama. Kila mtoto anakurukia, anakurukia, na moyo wa mume pia unatabasamu, amerudi mke wangu, umerudi salama. Lakini kama hauko vizuri katika kuwajibika kwako, hata ukirudi nyumbani tayari inakuwa ni kwazo, amesharudi, amani inatoweka. Mwanamke anayejitambua anakuwa ni baraka kuanzia ndani mwake. Hata anapotembea anakuwa ni wa baraka. Hata mtaani pake anapopita unakuta tu anapendeka pasipo kufanyia kitu chochote mtu yeyote, lakini unakuta tu anavutia kwa jinsi anavyojiweka. Kwa hiyo mama, jitahidi uwe mwanamke unayejitambua na ukatende wajibu wako kwa mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Ninaposema kwa wakati sahihi au kwa mahali sahihi, unaweza ukatoa jibu la swali, mtu anakuuliza ninahitaji kwenda sehemu fulani, aidha kama uko Tandika unahitaji kwenda Kariakoo, wewe ukamwambia bwana we chukua gari lolote. Hilo sio jibu sahihi.
Kwa sababu anahitaji msaada wako, inabidi umwelekeze, panda, nenda sehemu fulani, kituo kile pale, utakwenda utayakuta magari yanayokwenda unakohitaji. Hapo umejibu jibu sahihi kwa wakati sahihi. Wengine labda watahitaji, labda mfanyabiashara wewe, mtu anahitaji chai, labda mfanyabiashara kimgahawa, mtu anahitaji chai labda na mkate au na chapati, wewe utamwambia hivyo vitu mimi sina, kwa sauti ambayo haipendezi. Huo sio utumishi mzuri katika biashara yako. Utakuwa hutambui wajibu wako wala huna mvuto. Maana mwanamke anayejitambua anakuwa na mvuto. Kama anajipenda lazima anakuwa na mvuto. Penda biashara yako, penda kazi yako. Itambue kuwa kazi unayoifanya inakuletea faida, na wewe katika kujiweka kwako kulete faida, usilete hasara. Na katika nyumbani kwako utakaporudi uwe na faida. Ndio maana utakuta familia ya nyumbani kwako inakupenda, inakutamani usichelewe kurudi, kwa sababu unawajibika vizuri kwa watoto, unawajibika vizuri kwa msichana wa kazi, unawajibika vizuri hata kwa mme wako, na hata kama kuna mgeni yoyote aliyopo anafurahia uwepo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, pia mama huyu anayejitambua, anayetambua wajibu wake ni muelewa. Ukisoma katika kitabu cha Methali, Methali 1, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya njoo pamoja nasi, wewe usikubali. Wakisema haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Huyu ni mwanamke anayejitambua, anamcha Bwana. Anapomcha Bwana na Bwana anamheshimu, anambariki katika kile anachokifanya, anambariki katika nyumba yake, anambariki katika biashara yake, anambariki katika kupita kwake. Muonekano wake unakuwa ni mzuri kwa sababu anamcha Bwana. Anamuomba Mungu amuongoze katika biashara. Anamuomba Mungu amuongoze katika utendaji wa kazi. Anamuomba Mungu amuongoze katika kuwajibika nyumbani kwake. Iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa mume, iwe ni kwa majirani pia. Anakuwa ni mama ambaye mwenye mfano mzuri wa kuigwa. Je, wewe mama, mfano wako unaigwa kwa njia gani? Mungu akusaidie uweze kufahamu wajibu wako katika nafasi yako ulionayo. Mama anaelewa hali au tabia ya msichana wake, anaelewa tabia ya watoto wake na anaelewa tabia ya mume wake. Hivyo kwa mama ni mtu wa maombi. Kwa kuwa mama ni mtu wa maombi, atawaombea familia yake na atajua jinsi ya kuwaacha aendapo kazini au aendapo katika biashara. Humwachia mahitaji au matumizi ya kutosha msichana wa kazi. Msichana wa kazi asimuombe pesa ya matumizi baba au mume wa huyo mama. Msichana wa kazi asimuombe baba au pesa, asimuombe baba Pesa ya matumizi au uhitaji wowote ambao uko ndani, kwa sababu msaidizi huyo binti alitafutwa na wewe mama. Haijalishi hata kama aliletwa na baba au ametokea sehemu ya baba, lakini huyo anakuwa ni msaidizi wa mama. Kwa hiyo kwa kuwa anakuwa ni msaidizi wa mama, hakikisha mama mahitaji yote ya ndani, majukumu yote ya ndani yale yanayomhusu binti unayaweka sawa kiasi ambacho si kwamba umwachie nafasi ya kumwambia yule binti mahitaji kitu fulani kikikosekana akamwambie baba. Huo sio wajibu wa msichana kumwambia baba kitu fulani kimepungua.